Huhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea bwana ni kwamba Tanasha amemlipua Zuchu kuendesha gari yake. Kama unavyojua kabisa kwamba Zuchu alizawadiwa gari, ilikuwa ni Julai 8 mwaka juzi, ambapo Tanasha alipewa gari na Diamond Platnumz. Yes, na kama sikosei ilikuwa ni baby shower ambapo ilikuwa ni same birthday na Mama Dangote. Kwa hiyo all in all waliweza kupewa magari wote kwa pamoja, na magari hayo yalikuwa ni Prado pamoja na V8, ambapo Prado alipewa Tanasha, V8 alipewa Mama Dangote. Diamond unajua katika watu wanaokubali zaidi ni mama yake mzazi, alimnunulia V8 nyeupe ambayo ni kubwa kabisa, ambayo ni gari ambayo ni zawadi nzuri sana, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch alipewa gari. Naweza kusema kwamba katika wanawake wa Diamond ambao wamekula maisha, naweza kusema kwamba Tanasha naye pia amekula bata sana. Ukiangalia Wema naye pia alipewaga Prado pia Wema Sepetu. Kama sikosei basi utanisaidia katika upande wa comment section. Nazungumzia Wema Sepetu alipewa gari baada tu ya Diamond kuambia kwamba Wema bwana, Wema kwa namna moja ama nyingine ameshika ujauzito. Alifurahi sana, na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond hakuwa na mtoto sehemu nyingine, basi akaweza kuingia mfukoni na kwenda kununua gari. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa anaburuza nguo ya Wema, alikuwa anaibeba isiburuzike nguo ya Wema Sepetu, na alimnunulia zawadi ya gari. Sasa basi ni kwamba baada ya Diamond kuachana na Wema akaenda na Zari aje kununulia, hatuja kuona Samuel akimnunulia Zari gari. Kama nitakuwa nimekosea au nimesahau basi utanirekebisha kwenye upande wa comment section. Lakini pia Hamisa naye pia no, tunaona pia naye pia hajapata gari, na pia tunaona Tanasha akaja kupewa gari. Sasa hivi tunaona Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kumkabidhi gari hilo Zuchu, au sio? Na tunaona Zuchu amepata hilo gari na tunaona analiendesha, anaingia nalo sehemu tofauti tofauti, ameingia nalo katika show, au sio? Tunaona gari hilo, tunaona kabisa kwamba ni gari ambalo Diamond alimnunulia Tanasha, japo hatujajua umiliki hasa, kwa sababu kama ingekuwa ni umiliki kabisa na Tanasha, all in all nadhani ile gari Zuchu asingeipanda. Lakini inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho Diamond alikifanya kwa ajili ya kuweza kumuumiza tu Tanasha. I guess sijui kama Tanasha pengine labda ataumia au something like that, lakini sidhani kwa sababu yeye ameonekana kuwa kimya, au sio? Na ame choose distance. Sasa basi Team Tanasha wakamlipua Zuchu. Wakaandika Zuchu has done it again, driving Tanasha Donna's car, au sio? Kama amefanya tena kuendesha gari ya Tanasha. Alafu akasema kwamba mwingine mmoja akaandika kwamba the girl is dumb, she has no brains and whatsoever after being denied in public, that will be me done with his damn. So but the girl is so desperate to be loved, but clearly he doesn't love her at all, just using her. Kwa sababu Zuchu kama unakumbuka vizuri, kwenye ile usiku wa mahaba ndindi tunaona pengine na Zuchu angejiongeza kwa sababu anajua kabisa kwamba no love here, there is no love at all, unajua. Lakini ikaja ikaonekana kabisa kwamba ni kitu cha kijinga kwamba amekifanya. Zuchu hajatumia akili kabisa, yani yuko brainwashed, yani manake anatumiwa tu bila kutumia akili ya kuzaliwa, au sio? Manake anatumika tu. Haya, mmoja anasema kwamba that the dumbest thing nimeona 2022. Diamond is stupid, ni mjinga kwa sababu kitu cha kijinga, unajua mtu umemnunulia zawadi huyu, halafu zawadi yake huyu unampa huyu, yani ni kitu kibaya, alafu ni cha kishamba kabisa, kwa sababu zawadi ni zawadi. Ukimpa mtu zawadi manake ni cha kwake. Kama ni cha kwake kwa namna moja ama nyingine huwezi kumrithisha mtu zawadi.
Kwa sababu Zuchu nakumbuka alipewa zawadi ya gari, na gari aliyopewa Zuchu ilikuwa ni Kluger kama sikosei, alinunuliwa Kluger Toyota, Toyota Kluger. Nakumbuka kitu kama hicho, na imani niko sahihi kabisa. Ilikuwa ni surprise na alipewa katika kipindi cha The Big Sunday Live, au sio bwana? Na alirukaruka, alitoa machozi, alilia hivyo kwa emotions kwamba amefurahia kuona amepata gari, na mwisho wa siku akakabidhiwa gari na ndio anayo roho nayo, au sio bwana? Kwa sababu ukiangalia pale katika wasanii wa WCB, kuna wasanii kama Rayvanny alipewa V8, alipewa gari na Diamond, lakini pia tunaona Mbosso Khan alipewa V8, au sio? Na mjumba kabisa. Tunakuja Lavalava, yeah, Lavalava alipewa, nadhani katika wasanii ambao naweza kusema kwamba kupewa zawadi ya gari, lakini all in all, naona kama Lavalava kupewa gari, akupewa gari. Kwa kama hakupewa gari basi kwa namna moja ama nyingine Mbosso ndo naweza kusema kwamba ndio amefaidika zaidi na zawadi za WCB. Kwa hiyo sasa Tanasha alipewa gari, ingawa yeye hakuwa ni msanii, alikuwa ni baby mama wa Simba. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mbosso, Rayvanny, yes, kitu kama hicho. Yeah. Waliweza kupewa magari. Mbosso ana gari kali kabisa V8. Tunaona Harmonize naye pia aliweza kupewa ile V8 yake nyeusi, ilikuwa ni zinafanana kabisa na Diamond. Tunaona huyu Mbosso V8 yake ni nyeupe. Japo kwa kutofuatilia vizuri, lakini na imani Rayvanny pia naye ana gari. Ana gari kubwa tu, na tunaona Lavalava, of course na imani wote walishapewa magari, lakini unajua magari yao yanakuwa ni ya mkopo. Unapewa gari afu unalipa kidogo kidogo. Yes. Kwa hiyo tunaona hii ya Zuchu alipewa zawadi ya gari. Walikuwa wanaangalia kwamba tumempa zawadi ya gari atafanya nini. Kwa hiyo all in all ni kwamba amekuja kupewa, amerithishwa zawadi. Pengine labda deni limeshaisha la kulipia hiyo gari, kwa sababu tunajua haya magari kwa namna moja ama nyingine ni magari ambayo inasemekana kwamba kwa wale watoto wa mjini kwamba magari yale ni magari ambayo yako kodi tu. Unakodishwa gari, unakodishiwa gari afu mwisho wa siku unalipa kidogo kidogo, ukilipa kidogo kidogo afu mwisho wa siku ukimaliza inakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo pale public wanajua umeshanunuliwa gari, lakini all in all sio gari yako. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.